Bana, of course, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Behind the camera ni Stanislaus Mapicha na mbele yako ni Mwijaku DC. Hiyo DC usichukulie kama watu wenye authority. Huu ni DC wa kwenye maisha yake ya mitandaoni, DC wa Instagram.
Wa Instagram.
Tuko naye hapa tena naye kupiga naye story nyingi. Asubuhi ya leo tumeona mapovu kibao. Oh, Diamond anataka kuharibu sherehe ya Hamissa Mobetto. Wewe mwenyewe kwanza umejuaje? Nakwaje?
Mimi namjua ule mtu kama hana nia ya kuharibu sherehe reception ya leo ya Hamissa Mobetto ambapo inakwenda kufanyika pale The Dome, atuonyesha amemfungulia mashtaka binti anaosambaza privacy conversation alizofanya na yeye na mapicha picha. Afungue mashtaka, amwambie mwanasheria yake afungue mashtaka, alafu atuonyeshe amefungua mashtaka, tutaamini sio yeye. Lakini kama hajafungua mashtaka, mwanasheria yake hajatuma demand letter au demand notes kwa muhusika, ili serikali ingie ifanye uchunguzi ijue ni muhusika aliosambaza au alikubaliana na kusambaza, tutajua kweli ni yeye. Lakini akikaa kimya kusema tu hivi, mimi niliachana mwaka 2013, mwaka 2013, wakati ukiingia conversation kwenye zile message inaonyesha 2024 juzi. Mei ni lini?
Okay.
Mei ni lini?
Mei mwezi wa tano.
Ambao mwaka 2024 lini? Uliopita.
Si juzi tu.
Maana mtu alikuwa naye toka juzi. Kwa hiyo tunajua kabisa roho mbaya, chuki, roho ya kwa nini kuharibu usiku wa leo. Mshindwe kwa jina la Bwana. Usiku wa leo utashine, usiku wa leo utang'aa, usiku wa leo utakuwa dhahabu. Matajiri wote, watu maarufu wote tunakutana The Dome kwenda kumwangalia Hamisa akienda kwa Aziz Ki, mchezaji ghali kwa sasa Afrika, Aziz Ki.
Mwijaku, unaonekana sherehe hii umeipania sana.
Nasikia raha sana Hamisa kuolewa. Yalikuwa yanapita maneno mengi, watu waliongea mengi kuhusu Hamisa.
Lakini kwa nini amharibie mzazi mwenzie?
Si roho mbaya, chuki. Unajua wanaume siku zote, mimi hapa na demu nimeachana naye mimi kabla sijaoa. Lakini yule demu nilikuwa sitamani awe na furaha, sitamani aanze kuoa au kuolewa kabla yangu. Huwa natamani vitu vizuri nianze mimi afuate. Yaani nijimwamba fine, niseme ni ex wangu nimemzidi, niwe proud. Duniani kote tupo hivyo.
Iko hivyo.
Hata wewe ex wako huwezi kufurahia kumuona na mafanikio.
Aolewe tu.
Hakuna, unasema tu hivyo. Tena sasa labda uombe aolewe na mtu wa kawaida, akiolewa na mtu mwenye hela
Sasa mimi inanihusu nini? Nimeshavuka Mwijaku.
basi ndio hivyo. Kwa ukijua hakuna binadamu, wewe unasema tu hivyo, lakini ndani ya nafsi yako unaumia. Kwa hiyo yeye ni chuki, kwa sababu yeye alikuwa anajua masiara. Alivyoona msikitini kajua mama mama, alivyosikia reception The Dome.
Watu wamepania hiyo leo.
Hii watu sio wamepania watu na watu wapendeze. Mimi nitapita meza hadi meza. Ukiwa hujapendeza nakwambia hujapendeza. Leo pendeza.
Manara ishasema Hamisa na Azizi wajipange.
Atapendeza.
Maana iliyopita ilikuwa inasemekana kwamba Zailisa kidogo alitaka kuvunja kabati kuliko bibi harusi.
Wewe unamjua Hamisa kwa kuvaa, unafanya masiara nini? Hamisa kwa kuvaa. Wewe shika adabu yako. Kwanza vita.
Zailisa lakini aliua.
Wewe uliona nguo za Hamisa? Ankaangalie nguo ya karoti niliyoiposti leo. Ile nguo imetengenezwa na madesigner 8. Designer wa mwisho ambaye imefanya fitting ndio katoka Afrika, Tanzania.
Imegharimu kama milioni ngapi?
Milioni 32. Ile kaiangalia karoti.
Mwijaku.
Na mchana nitaposti Dubai designer alikuwa na design ile hapa. Nitaposti wa Uturuki alo design kile kiwiko cha kushika. Alafu chini kwenye chanuo nitakupotia wa Vietnam walivyopa. Wamejadi madesigner zaidi ya 8. Mwishoni fitting alipewa kijiti Martin Kadinda.
Okay.
Kwa huku.
Hiyo finishing.
Usifanye masiara mdogo wangu.
Leo nguo hapa watavaa umeziona kwa upande wa Aziz Ki.
Yes, upande wa Aziz Ki nimeona.
Inagharimu kama bei gani?
Kwanza nimeambiwa Sutibega alisafiri. Kama ukijua Sutibega alisafiri, alikwenda Uturuki akakaa zaidi ya wiki 2 na tulimuona.
Kwa ajili ya kutengeneza nguo moja.
Kumbe kwa ajili ya kutengeneza nguo za harusi atakazovaa. Na leo atavaa nguo 3. Kuingia wataingia na nguo moja, wakikaa watakaa na nguo nyingine, kuelekea watakaa na nguo nyingine. Na akiwa wanakula wanavaa nguo nyingine special kwa ajili ya kula. Hutaki kula umevimbwa, umebanwa. Kuna nguo za kujiachia.
Sawa Mwijaku, wakati tuno.
Mimi mwenyewe nitavaa nguo hizi. Kaka wa bwana harusi.
Sasa wewe unahusika nini?
Kaka wa bwana harusi, mimi harusi yangu ile. Mbona unanijua unanisikia? Harusi ya Hamisa nitafia mkumbini.
Sawa Mwijaku, wakati tunaona post ya brother star namba 1 Africa, si ndio?
Nani?
Diamond.
We kwako. Tuheshimiane, mimi nakuheshimu na wewe niheshimu. Kwako zungumza swala lako. Usihusishe Afrika, usihusishe Afrika. Nani kakwambia? Kwa tuheshimiane, mimi nakuheshimu na wewe niheshimu.
Ukimtaja msanii wako taja kwa vigezo vyako. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Sijawahi kuinua mkono nikupiga hata siku moja. Usitake nifikie huko bosi wako anichukie zaidi. Sema tu fulani fulani kwa maono yangu mimi, ndio uendelee na swali lako.
Sawa. Wakati tunaona Diamond Platnumz ameweka Insta story.
Swadakta, swadakta, umeongea sasa kiume.
Wakati anaweka Insta story kuhusiana na kitu ambacho kimetokea kusambazwa kwa video zake. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ulikuja ukamkingia kifua, ukawa upande wake, ukasema kwa hichi niko pamoja na wewe. Kwa nini ulikuwa upande wake na baadaye tukaona umekuja kumgeuka?
Mimi sijageuka, niko na yeye. Niko na yeye kwa mwanamke kumblackmail. Wanawake wanatumia opportunity kwa sababu mimi ilishanikuta. Niliwahi kuchafuka mji mzima, Mwijaku kasambaza, lakini mahakama ikaweka wazi na Mungu anahukumu saizi, sijui wako wapi. Kwa hiyo kwa yeye najua matukio kama haya yanatokea. Lakini sasa ubaya Mwambino naye haaminiki. Yaani Mwambino akisema nje kuna mvua, toka nje chungulia, ni muongo. Kwa hiyo huenda akaa kweli kwa namna alivyoiandika, na huwa wana take advantage kusema na video zako na picha zako na ujauzito wako na kila kitu chako na conversation zako, nataka unioe au nataka kitu fulani kitu fulani au nataka nitimizie kitu fulani kitu fulani. Huwa tunapitia wakati mgumu sana. Ukisema no huwa wana release. Alafu baadaye wana counter attack, wanakuja juu wanasema I'm humiliated, naonewa, nanyanyasika kwa sababu tu nilikubali kulala naye. Haya yote ninawapa. Najua. Ndio maana nikasema kwenye hili halina tofauti na lilonikuta, nasimama na wewe. Yes, lakini na wewe nithibitishie kama lipo, kama wewe hili jambo unatumika, yani unaonewa, tuonyeshe karatasi za demand notes. Mwanasheria yako aingilie kati ili tupate huru. Mpaka saa 5 naamka nampigia simu Okoti. Nikampigia mwanasheria yake anaitwa Frankie.
Okay.
Naambia vipi, umepata maelekezo kutoka kwa bosi wako? Hajapata. Nikajua huyu pengine muongo. Baadaye nikapata isijekaa anataka kuharibu upepo wa harusi. Kwa ili kuthibitisha kama hataki kuharibu upepo wa harusi wa Hamisa, atuonyeshe demand notes au mwanasheria yake aseme kitu. Nani asemjua Frank? Tunamjua mwanasheria yake, mtu mzito, kijana msomi, atuambie wamechukua hatua gani, kama kuna demand notes au kuna nini.
Lakini tumesikia issue iko mahakamani.
Huwezi kupeleka mahakamani bila mwanasheria yako kuandika. Hivi vitu havikurupuki. Hela lazima mwanasheria yako kwanza aandike demand notes kwa mtu, then aadhimie kupeleka mashtaka. Kwa sababu unataka umuulize, bwana, kwa nini umefanya hivi? Nataka bilioni 20 kwa kunifanya hivi. Kwa kama akilipa bilioni 20 mahakamani kwa nini? Kwa tuone harakati zimechukuliwa. Alafu baadaye kwa tuonyeshe mwanasheria yake imemfikia yule binti. Yule binti yuko Sinza, anakaa Sinza. Unafikiri hatujui anapokaa?
Mwijaku.
Anakaa Sinza, yule binti anakaa Sinza. Sinza anakaa, hii tuliokuwepo hapa. Mimi si nipo, umenikuta J5 Lingeries. Hii si iko Sinza. Yule binti anakaa Sinza na sio mbali na hapa. Kwa taarifa yako. Miguu 5 kwenda huku, miguu 9 kwenda huku.
Mimi nikawa najua labda ni mimi nikawa najua labda ni mtu kutoka nje.
Sio nje, anakaa Sinza.
Yule bwana ukimwangalia Mwijaku ni wa ndani.
Ukimtafuta Rushaina ni rafiki yake, mtafute Rushaina ni shoga ya Rushaina.
Lakini Mwijaku wewe kwa uelewa wako, upembuzi wako wa mambo, unaona kabisa ni zamani au hadi sasa hivi mapenzi yanaendelea?
Sasa hivi. Sema kwa hili lililotokea sasa, ili atuthibitishie kama sio anataka kumtrendisha, tuonyeshe mahakama. Ili tuhakikishe tujue kama kweli hana nia ya kuharibu mahusiano, ndoa ya Aziz Ki na Hamisa leo, atuonyeshe. Lakini failure to do that, tunajua ameumia na ndoa, ndio maana amempa mwanamke wake release, tumuumize.
Sasa lakini Diamond hawezi kufanya hivyo kwa sababu anajua ana mahusiano yake pia.
Yapi mahusiano yake?
Yuko na Zuchu.
Zuchu, wewe una lini una uhakika huo?
Jamani, si wamepostiana Valentine juzi.
Hapana. Valentine wapi? Aliposti kuharibu upepo wa Hamisa. Huyu tukalida kaandika mashairi yule vipi?
Sikia kafuta.
Kaifuta ndio kabisa sana kwa jua akaona upepo wa Hamisa mkubwa. Ule upepo wa Hamisa ni upepo wa kisulisuli. Yaani harusi ya Hamisa ni harusi ya kisulisuli. Wewe jifikiri serikali imeamua kusogeza mbele matukio yake muhimu. Serikali imeamua kusogeza mbele matukio yake muhimu. Wewe hujasikia tuzo zimesogeza mbele?
Tukio gani? Tarehe 22.
Mwanzo zilikuwa ngapi? Tarehe ngapi?
Okay, tarehe 16.
Sasa wewe vipi?
Noma.
Waliona hii tuzo tunatoa tarehe 14, tarehe 15 matukio ya Hamisa yanaanza. Haiwezekani. Wakasema hapana. Wakasema hapana. Hatuwezi kushindana na upepo wa kisulisuli. Ule upepo mzito unaitwa fuduo fuduo. Unajua upepo wa fuduo fuduo? Huo unabeba mpaka nyusi. Fuduo fuduo. Kama unakopa unaishika hivi. Fuduo fuduo.
Sikia Mwijaku.
Kwa hiyo wakaamua kusogeza mbele ili tuipishe hii.
Okay. Mimi kwanza ni mtu ambaye Napenda sana elimu yako. Na una elimu ya mazingira, elimu pia ya dini. Mwenyezi Mungu amekujalia hilo. Zungumza kama baba sasa, kama wakina Marichui, una watoto pia wa kike. This situation ambayo Zuchu anapitia sasa hivi, limekuja hili, limetoka lile, na juzi wakati Baba Levo anaenda pia Japan alisema tutegemee ndoa kubwa kuliko ya Hamissa Mobetto na Aziz Ki. Hii unaona mambo yanayoendelea hapa yamekaaje?
Kwanza nimwambie Zuhura, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko na wale watu wote wenye subira. Inna Allah ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko na wale wote wenye subira. Kwenye maisha kuwa na subra, kwenye maisha kuwa na wakati wa kusubiri, na lazima uamini hii ni riziki yangu, hii sio riziki yangu. Kuna picha Mungu huwa anakuonyesha kwenye kitu unachoking'ang'ania.
Okay.
Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka Maka na kwenda Madina, anakwenda kuwaambia jamani, leo tunaingia Madina, tunautangaza Uislamu. Wako baadhi ya watu walikuwa hawana imani, walikuwa wanasema kwa Maka hii ya Abu Jahali ataanzia wapi? Lakini Mtume akaambia matendo, vitu tulivyotoka navyo huku ni ishara tosha. Mungu ametuambia tumeshinda, tumeshashindana na majeshi matatu yaliokuwa yanataka Sham, yanatoka Sham yanarudi kufanya biashara. Yale majeshi, kuna majeshi yalikuwa yamebeba dhahabu, majeshi yamebeba silaha, lakini Mwenyezi Mungu akayapisha majeshi yote, tukaja kupata jeshi la mali. Manake Mungu anasema huwezi kuingia kwenye vita kama financial status sio nzuri. Mpaka Mungu ametu, baadhi ya maswahaba walikuwa wanategemea tupate jeshi la silaha, lakini kumbe sio malengo hayo. Mungu alishapanga jeshi lake kwenda kupigana kule na kina Abu Jahali. Nyinyi mtapata mali ili Uislamu uendelee, muingie Madina kwa nguvu, muwe na mali. Wakapata jeshi lilotoka Sham la mali.
Wapi? Nimekwisha lipia na document hizi hapa. Wakwetu huyo, mwacheni apite. Huwa Dubai sio kwako, huwa Uturuki sio kwako, huwa Marekani sio kwako, huwa India sio kwako, huwa China ndio kwako. Silent Ocean, Simba wa bahari. Salute!
Kusafirisha nasi, piga simu namba 0746 813 813. Sisi ni Silent Ocean. Sisi ni simba wa bahari.
Huwezi kuwa na misuli bila kwamba. Kwa hiyo zile ilikuwa ishara zinaonyesha kwa tumeshinda. Ndio maana Mtume Muhammad akamwambia twendeni tuingie Madina tukautangaza Uislamu hadharani. Hata walivyoingia Madina walipata ikaika za Abu Jahali. Kuna sahaba mmoja alimuuliza Mtume, mbona nimeinua tu nainua upanga naona kafiri anakatwa? Akaambia wale ni jeshi limetumwa na Mwenyezi Mungu, niliwaambieni tunakuja kuutangaza Uislamu. Kwa hiyo matukio yanayotendeka haya ni ishara tosha Zuhura anatakiwa aachane na huyo mtu.
Lakini anampenda Mwijaku.
Sawa, piga goti, mwambie Mwenyezi Mungu, aswali raka mbili. Aswali ainuke saa 8, aswali raka hizi mbili.
Familia ya dini.
Yes, aswali raka mbili, amwambie Mwenyezi Mungu, nafsi yangu inampenda, lakini haya ninayotendewa ni ishara tosha kuwa huku ninapoenda sipo. Nitoe ya Rabbil Alamina, nitoe. Mwenyezi Mungu atakupa jibu, atamtoa. Wangapi tulikuwa tunapenda sehemu tunasema tutashindwa kufanya maisha, lakini tulimuomba Mungu, tulimkabidhi, tumetoka sasa hivi tunafanya maisha yetu. Mtegemee Mungu. Tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Fanya shughuli zako. Hii ni ishara tosha kuwa kule sipo pazuri kwake, atafute shughuli ya kufanya.
Vipi kwa mama? Si kama anafedheheka hivi.
Of course ni kumfedhesha, ni nguo kumvua, hapa wako wote, wazazi wote wawili wamevuliwa nguo. Kwa sababu wanasema ashababi al-nusul majnun, ujana ni nusu enda wazimu. Na Qur'ani ikaenda mbali, inna hadaina usabila imma shakira wa imma kafura. Wakati unakuwa unaongozwa katika njia iliyonyooka, kisha unaachiwa kushoto ama kulia ufuate. Kwa hiyo watu wanasema matendo ya kijana yanaanzia kwenye ahlal baiti. Malezi yako, watu wako wa nyumbani walikulea vipi? Pale hajitukani, hamtukani Bizura, anaitukana familia. Kwa sababu matendo unayofanya ndio tulivyokulea hivi. Ndugu wa mzee Nyange ndio walivyomlea, walivyomkuza. Ukweni kwako vipi? Kwa lazima ufanye kitu uangalie na waumiza familia au na proud familia.
By the way, pia tunapewa nguvu na Silent Ocean na tuko na balozi.
Yes. Na uzuri Silent Ocean nikwambie tu ni miongoni mwa kampuni ambayo taasisi au kampuni iliyosapoti katika kampeni yangu ya Hala Bi Mkubwa, Hala bi mkubwa, tunaenda kuonyesha, ngoja nije, tunakwenda kuonyesha result ya matokeo mazuri yaliyofanyika na serikali ya awamu ya sita.
Sasa Mwijaku,
Tutazunguka mikoa, tutaagiza vitongoji, miji. Na leo hapa yes, wamenipa nguvu, wamenitia nguvu, na kama t-shirt unaziona hizi, mfano kama kampuni ya JR Lingeries wamenipa t-shirt 500 ambazo t-shirt ni ishara.
Silent Ocean amekupa nguvu.
Huku unaona ipo Silent Ocean, huku J5 Lingeries. Hizi t-shirt 500 nitakwenda nazo katika mikoa na tutavaa, tutapendeza. Sisi kwa nini tunasema hala bi mkubwa? Tunampigia simu bi mkubwa, tunamwambia result, matokeo ya huku mazuri, ulijenga shule, ulitoa bilioni 10 kujenga shule ya watoto wa kike hapa.
Sasa mbona kama hiyo anaifanya mtu pia?
Mimi ya kwangu ni result. Mimi sionyeshi vilivyofanyika. Yaani mimi naamini watu wengi wanaonyesha vilivyofanyika. Yaani mimi siwezi kwenda jamani, hili ni tenki linaingiza maji 3000. Mimi nakwenda kwa jamii. Je, before mlikuwa mnapata maji vipi na sasa hivi mnapata maji vipi? Shule imejengwa. Siendi kwenye shule, shule rais kashafanya hivyo vitu, kila mtu anajua. Na kwenda jamii iliyozunguruka. Shule imeleta matokeo gani kwenu? Atakwambia bwana, sasa hivi watoto wetu wanasoma, wanakwenda vyuo vikuu, lakini mimba za utotoni zimepungua, ndoa za utotoni zimepungua, kwa sababu zamani tulikuwa tunaozesha watoto wetu, ilikuwa lazima atembee kilomita 10 kuifuata shule. Kwa hiyo tukasema yeye mpaka kilomita 10 asumbuke, ni bora nimuozeshe na Rajab Juma Kindagule amuoe, maisha yaendelee. Lakini baada ya kuja hii shule tukasema ye, shule imekuja hapa. Kwa sasa hivi jamii yetu inasoma, endelea, na watoto watatu wapo chuo kikuu. Hiyo ni result.
Okay.
Tunaangalia result bi mkubwa.
Hala bi mkubwa.
Kwa hiyo baada ya pale sisi tunampigia simu sasa bi mkubwa, bi mkubwa, matokeo ya hapa Chunya watoto 24 wamefaulu kwenda kidato cha 4, lakini watoto 124 wamefaulu kwenda kidato cha 6, na watoto 112 wapo vyuo vya ufundi pale Mtwara. Ni result. Ndio maana tunasema hala bi mkubwa, tunampa result.
Kwa nini Mwijaku, watu wanasema kwa nini haikuwa?
Sisi hala yangu mimi sinainua mkono hivi. Mkono ni nini? 5 mitano tena kwa mama. Hala.
Sasa watu wamezoea hii. Hala.
Hala hiyo umempa 5, yani hala umemsogezea kwenye 18 anyooshe. Alafu huku nimefurahia. Kwa sababu ukisema hala mguso unaopeleka hivi, maana umempa Aziz Ki kwenye 18, yeye na nyavu. Ana press, akipress unainua mkono hivi.
Sema hii kali nayo.
Ndio hii.
Yaani ilitokea wapi? Yaani baada ya bi mkubwa.
Ni mipango. Nabii mkubwa pale aliniambia Mwijaku, nilichokifanya nataka result, nipigieni simu. Dodoma pale aliniambia nipigieni simu. Umemsikia Makala wakati ananitambulisha pale juu.
Okay.
Mama ananiambia nipigie simu Mwijaku, nipe result. Kila mtu anajua kama wewe hujui kama serikali imejenga barabara.
Najua.
Wewe hujui kama serikali imejenga hospitali.
Najua.
Wewe hujui kama serikali imejenga shule.
Najua.
Sasa kipi nikwambie tena hicho?
Sasa vitu vyake vinafanyika kila mwaka.
Ndio maana nataka result.
Okay.
Ndio mimi nakuja na result. Yaani yule mtu wa chini pale anampigia simu bi mkubwa, anamwambia asante. Mtoto wangu sasa hivi sijamuozesha akiwa na miaka 14.
Mama amekuheshimu.
Unauliza Taarab Pemba na kuheshimisha Watanzania wote. Hala bi mkubwa. Hii hapa. Na nimeona wadau mbalimbali wanajitokeza kusema lazima nakupa hii hapa.
Sasa hii inabidi utupe tuvae.
Hii ni t-shirt nakupa sasa uvae. Hapa yupo Silent Ocean, hapo J5 Lingeries, hala bi mkubwa. Na t-shirt zetu sio za kwangu pakavu, iangalie.
Hata zile mbona nzuri mimi nimevaa.
Ya, ndio nakwambia sio pangu pakavu, iangalie.
Hata ile mimi nzuri mimi nimevaa zile za kule.
Sawa.
Mbona kali sana?
Wote tunafanya jambo zuri. Wote tupo kwa sababu ya kuhakikisha kwa serikali imeplay part yake, sisi tumpe asante mama. Lakini kwa kumwambia result.
Okay.
Na tukuta kuna changamoto tunaambia mama hapa ongeza.
Okay.
Hapa kuna uzazi mwingi, hapa ongeza shule, na ataongeza.
Lakini sehemu sisi tulizopita mara kwanza tumekuta mambo safi.
Mambo safi. Of course. Mimi nataka result. Yaani ule mtu baada ya kujengewa shule, kwa sababu unaweza ukajenga shule afu watu wasiende shule. Mimi nataka result.
Kweli. Hapo mimi naweza kuelewa.
Mimi nataka result.
Tatizo sio kujenga shule. Okay.
Mkoa kama wa kwenda kusini, wimbi kubwa lilikuwa linapatikana kule ni watoto kuto kwenda kujishughulisha na mimba za utotoni zilikuwa nyingi kusini. Lakini serikali ilipeka vyuo vya ufundi, unajua hicho. Na serikali sasa hivi inajenga tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam kule. Sasa baada ya kujenga chuo cha ufundi narudi mtaani namfuata mama anayebangua korosho. Vipi baada ya kupata chuo cha ufundi unabangua vipi korosho zako? Atanambia zamani nilikuwa nabangua korosho kwa kuweka jiwe chini juu afu nafanya pa baada ya kuichoma.
Sasa hivi mama amerahisisha kitu fulani.
VETA imeenda. Kwa hiyo maana yake SIDO wamepeleka product. Kwa hiyo mimi na ile ndio result sasa. Nilikuwa nalima eka 3, sasa hivi nalima eka 4. Umeona result yangu?
Okay.
Sijui umenielewa? Umeona?
Kuna mtu anaweza sasa hivi kushindana na Silent Ocean?
Hakuna kampuni inayoshinda kushindana kwa sababu umeona watu kwenye mitandao kuna watu wanalalamika kuhusu makampuni mengine, lakini watu wanaambia nendeni Silent Ocean.
Kwanza tunapokea simu kwa wakati, tunafikisha mzigo kwa wakati, lakini pia tunakupa ushauri. Nitajie wafanyabiashara 10 akiwemo Vunja Bei ambao hawajapewa ushauri mzuri wa kibiashara na kampuni ya Silent Ocean. Tuna watu wa business development, tunao pale kitengo, anaitwa bwana mmoja Mboe.
Mr.
Sio mchoyo kukwambia hichi fanya hiki usifanye hiki, fanya hiki usifanye.
Boy.
Na wote waliopata ushauri waliosafisha na Silent Ocean wamefanikiwa kibiashara. Huyu hapa J5 Lingeries anasafirisha na Silent Ocean.
Okay.
Na ndio maana amekuwa na maduka hapa na Kariakoo, kwa sababu ameikumbatia Silent Ocean, simba wa bahari. Anajua mzigo unafika ndani ya siku 28, mzigo unafika ndani ya siku 30, mzigo unafika ndani ya siku 14, mzigo unafika ndani ya siku 18. USA maandishi matatu, siku 45 kwa ndege, wiki mbili, siku 14. Nani kama Silent Ocean, simba wa bahari na Kilimanjaro Star Cargo? Nani? Mtajie alafu uje umfananishe naye. Juzi tumetoka kutoa hari ya mpya, tunakuja na kampeni
Hii imekaaje na wewe?
Sasa kampeni mpya ya kipato chako simalizie. Mboya atakuja kukuambia. Inaanza kipato chako nga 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 nga.
Lini hiyo?
Anakuja nayo Mboya.
Watu wa maana.
Kabisa, watu wa maana wametulia, wamenyoka. Na nikwambie tu, Kansela Sala ana mtoto mpya mdogo wa kiume. Sasa hivi bosi amefurahi. Hivi leo naenda kugonga pia anipe hata gari. Sema hala Kansela Sala.
Hala kasira sala.
Tajiri huyo.
Hala mama.
Nikushukuru sana mdogo wangu. Karibu. Na kama utapenda uchague, una mwanamke?
Mimi mwanamke mmoja.
Basi kama una mwanamke nakupa ofa ya kumchukulia bra, kumchukulia night dress, kumchukulia na wewe utachukua na socks na boxer.
Oa huku kwanza sikiliza Mwijaku huku.
Nakupa, chukua.
So expensive.
Bei yake ni reasonable price. J5 Lingeries bei yake ni kama umekwenda kununua China au Uturuki. Hanaka bei za mimi. Ili kuthibitisha hicho, chukua wewe, utachukua hapo kuna vest, kuna boxer, mchukulie mama kama anapenda bikini.
Sije nikauziwa vest 20,000 wakati mtaani.
Hakuna bei hizo.
Wapi?
Nimekwisha lipia na document hizi hapa.
Wakwetu huyo, mwacheni apite. Huwa Dubai sio kwako, huwa Uturuki sio kwako, huwa Marekani sio kwako, huwa India sio kwako, huwa China ndio kwako. Silent Ocean, Simba wa bahari. Salute!
Kusafirisha nasi, piga simu namba 0746 813 813. Sisi ni Silent Ocean. Sisi ni simba wa bahari.